Kuna tajiri mmoja alitembea na mtoto wake mashambani, wakitembea wakakuta kwenye shamba moja, kwenye geti ya shamba kuna viatu vibovu sana, matundu matundu, zimechakaa. Kijana wa kitajiri yule akashangaa viatu hivi, akamwambia yule babake, hivi kweli ni viatu vya mtu hivi? Amwambia ndio. Kuna mtu avaa viatu hivi? Akamwambia ndio. Hivi? Akamwambia ndio. Kwa nini? Asema hana uwezo wa kununua viatu vingine, hata hivi vikipotea atalalamika huyo. Akamwambia atalia sana. Akamwambia basi baba, tujifiche na tuvifiche hivi viatu, tumuone akitoka vile atakavyobabaika. So umesema hana uwezo wa kupata viatu vingine, hebu tujifurahishe kidogo, tumuone vile atakavyobabaika. Baba akamwambia, mwanangu, usichekee huzuni ya mwenzio, lakini kinachotakikana tucheke kwa furaha ya wenzetu. Kwa hivyo amaanisha nini? Umebeba hela, ndiyo, ingiza kwenye viatu vyake huyu bwana, alafu sisi tujifiche. Akatoa pesa zake akaziweka kwenye viatu. Yule akitoka akiingiza mguu akuta kuna vitu vya ziada, akatoa pesa pesa. Yule bwana akashtuka, akaangalia aoni mtu, akasema alhamdulillah, akashuka akasujudu, alafu akasema ya Rabbi, nimetoka mapema kwenye shamba langu hili nikijua nimemwacha ahli yangu uko kwenye hali ngumu ya maradhi, ili nikatafute namna ya kumsaidia nimpeleke hospitali. Na kushukuru Allah kuniletea malaika huyu aloweza kuniwekea hela hizi nikamtibu mke wangu. Basi ya Rabbi, kama alivyonifurahisha hivi na ukanifurahisha mimi, tufurahishe mimi na yeye tuwe pamoja katika Jannatul Firdaus. Asema yualia kwa furaha. Yule kijana akamkamata babaki, ataka kupiga babake, anatulia, amwambia baba, nimemwekea pesa kidogo, ningemwekea nyingi angetuombea dua zaidi. Akamwambia ngojea baba, nenda kamwambia sasa, umeona anavyofurahia, unaona dua na kuombea, ndio basi, ungekuwa umemwibia angevyokuapiza wewe, hata kaburi la kuzikwa ungekosekana.